Ifahamike kwamba Kiboko ya Wachawi alionywa na ofisi ya msajili na idara ya uhamiaji mwaka jana, kabla ofisi hizo mbili hazijachukua hatua ya kumfungia kanisa na kumtimua nchini. Punde hapa nitakuwekea moja ya video inayoongelea hilo. Na ifahamike kwamba hiki ambacho kinaonekana ni kama naomba msamaha yeye na anaombewa msamaha na mke wake ni kitu ambacho hakipingiki. Inawezekana wakamsamehe, lakini kwa maana ya kwamba kama anaishi nchini aishi kulea watoto, kwa sababu watoto watahitaji baba na mama, kama sivyo mke wake ndiye aende Kongo. Lakini kwa maana ya kwamba Kiboko ya Wachawi wamsamehe aanze kuendesha tena kanisa, hapo tutakuwa tumepigwa changa la macho tu kwamba hawa vijana wanafungiwa gereza, kwa sababu hatua inayotakiwa sasa ni ya kupiga hatua moja mbele. Baada ya kumfungia huyu na kumfukuza, kwa namna inayoonekana ni kama tu ni kwa sababu either hana connection au alikuwa hatoi 10% kama wengine wanatoaga, au ni kwa sababu kaonewa tu. Ila msisitizo ni huu, kama hata anasamehewa kurudi nchini ama hata huko Kongo aliko, huyu kijana hatakiwi kuhubiri ama kuwa mchungaji au kuwa kiongozi, kwa sababu kuwa mchungaji au kuwa kiongozi wa Kikristo unatakiwa kwanza we mwenyewe umeokoka, kwa maana ya kwamba uwe ni mtu usiye na tabia za ulaghai na utapeli, ndipo uwafundishe watu wengine kuwa na tabia hizo ambazo wewe umegeuka kutoka kuwa mtu mbaya kuwa mtu mzuri. Hiyo ni process, sio kitu cha kwamba nimeacha leo. Lazima ulelewe na mtu wa aina hiyo kwa muda. Biblia inasema asiwe ameongoka karibuni. Kwa ushauri ambao Yesu aliweka mfano wa kuwalea kina Petro, lazima alelewe kwa miaka 3, awe chini ya mhubiri ambaye mhubiri mwenyewe hana tabia za ulaghai ulaghai, za ujanja ujanja. Kama hilo linawezekana, rudishwe nchini, akae chini ya mhubiri kwa zaidi ya miaka 3, ndipo aje aruhusiwe kuendelea kuendesha kanisa. Basi hilo ni jema, ila kama tu atarudishiwa usajili wake na kuanza kuhubiri, kuongoza watu, basi alifungiwa gereza. Ila kutoka hapa tunahitaji hatua nyingine kubwa zaidi, kwamba wahuni wote wanaoendesha kwa namna alivyokuwa anaendesha, hao wote wachukuliwe hatua, na wasipochukuliwa hatua na serikali na utawala huu, wakalelewa wakachukuliwa hatua kina Mbarikiwa, sisi tunaofichua dhuluma hiyo na udhalimu huo kwa kupewa kesi za kusambaza taarifa za uongo, kwa kupewa kesi za uchochezi ama kuuawa kwa namna yoyote kama alivyopotezwa mwanangu wa pekee kwa sababu tu ya kupinga udhalimu, dhuluma ya namna yoyote ambayo watu walikuwa wanafanya. Vyovyote iwavyo, mimi nasema tawala zisipodhibiti uhalifu, utapeli huu unaofanywa na wahubiri na watu mbalimbali, mbingu Jehova Mungu wa kweli anakuja kuleta udhibiti wake, ambapo watawala wote mliojipambanua au mliopewa nafasi ya kwamba mlitakiwa mwe mnadhibiti uhalifu ama uharibifu, mkageuka wenyewe kuwa wahalifu na kuwalea wahalifu ili mulinde kazi zenu au mupate posho zaidi. Mbingu Jehova Mungu wa milele, liko jambo atakwenda kufanya si muda mrefu. Na kwa maisha yangu, kwa maneno yangu, kwa vyote vile nitaendelea kushawishi jambo hilo litokee juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu Ya cheo chako, juu ya ajira yako. Jambo hilo kwa neno, kwa damu ya Yesu Kristo na likatendeke juu ya mtawala yeyote unayeshiriki uhalifu, wizi, utapeli, ulaghai, ama unawalea matapeli, walaghai walio kwenye dini, walio kwenye tawala, kwa kusudi la kulinda cheo chako au kupata posho zaidi. Mbingu za mbingu, Mungu mwenye haki afanye jambo. Hayo ni maombi. Popote unionapo ujue naomba nikisema ufalme wako Mungu na uje hapa duniani kama uko mbinguni. Mtu huyu asipogeuka na kuacha mabaya hayo na kutubia na kulipa gharama za uovu na mabaya aliyoyatenda, Mungu hukumu yako na iwe juu ya mwili wake, juu ya cheo chake, juu ya maisha yake, juu ya kazi yake, kwa jina lako Yesu Mungu uliye hai. Sasa ngoja nikuruhusu sikiliza kidogo haya naongea Kiboko ya Wachawi, nikuwekee na video ambayo inaongelea alivyoonywa, lakini pia na inayofichua utapeli ambao bado anaendelea nao.
Na wakati nimepewa masaa 24 nilipewa kwa mdomo, na hata nilipouliza kosa langu liko wapi, sikuambiwa nimekosea nini. Hata nilipowaambia nina mke Tanzania, nina watoto Tanzania, nadhani hakuna aliyetaka kusikia na wala hakuna aliyejali.
Mume wangu hakuwahi kuvunja sheria katika taifa hili la Tanzania. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mtiifu, anayeheshimu serikali, anaheshimu vyombo vyote. Mume wangu alipokea oda hii kwa ghafla sana, oda ya kufungwa kwa kanisa pasipo kupewa onyo lolote. Hakupewa onyo hata mara moja, na ninaamini angepewa onyo angeshuka na kunyenyekea, angejirekebisha, lakini hakuwahi kupewa onyo kwa kazi aliyokuwa akiifanya kwamba kulikuwa kuna kosa lolote. Lakini baada ya kuona kwamba ana makosa, walishindwa kumwambia kwamba kuna kosa, jirekebishe. Angepewa onyo hili, ninaamini mume wangu angejirekebisha na haya yote yasingefika huku. Ni mtu ambaye sio mkamilifu sana, yamkini kweli kosa lipo, ninaomba mumsamehe. Ninachukua nafasi hii kumwombea msamaha, maana na yeye ni mwanadamu, yamkini kuna mahali ameteleza, kuna kosa amelifanya wakaliona kisheria, lakini kwa sababu hakuwahi kupewa onyo, ninakuomba mama yangu unisaidie mume wangu aweze kurudi.
Yule bwana mdogo nimeanza kumuona mwaka jana mwishoni mwezi wa 11 nikitumiwa clip yake akiwa anamtabiria mtu mbele ya mke wake, anasema wewe ni shoga, sijui na bwana wako Buguruni anaitwa George. Nikaangalia clip nikashangaa kidogo, lakini baada ya hapo nilitafuta namba zake za simu nikapata, nikawa napiga namba amezizuia, yani simu zake nyingi anazozitoa hadharani ameziblock. Baada ya hapo nikapata taarifa aliitwa kwenye ofisi ya msajili kwa ajili ya mahubiri yake, na akaonywa na akaambiwa apeleke vyeti vya Biblia vinavyomruhusu kusimamia kanisa, lakini vile vile abadilike, asiendelee na nabii zake zile na mambo ambayo yanavunja utaratibu na yanavunja heshima ya Mtanzania. Kwa mimi nilikaa pembeni kwa huyo dogo kwa sababu nilimtafuta hakuonyesha ushirikiano. Na baada ya muda nilisema no, ngoja nimtafute tena huyu bwana mdogo niweze kuzungumza naye. Nikamtafuta Lutumba. Nilipomtafuta Lutumba, akaniambia ngoja niwasiliane naye, inaonekana aruhusu namba zake zitolewe. Lutumba akaniambia bwana amekamatwa na watu wa immigration siku hiyo. Nikasema tuwasiliane naye tuone tunaweza tukamsaidiaje. Hiyo nakwambia ni mwaka jana mwezi wa 11 au wa 12.
Licha ya serikali kulifungia kanisa la Christian Life Church lililoongozwa na Dominic Dimbwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi, imebainika kiongozi huyo wa dini anaendelea kutoa huduma hiyo kama kawaida, huku akiomba mamilioni ya fedha kwa waumini wake.
ambapo uchunguzi wa Mwananchi umebaini kiongozi huyo wa kiroho huko huko alipo anaendelea kutoa huduma za uponyaji akiomba kulipwa hadi shilingi milioni 10. Mwandishi wa habari hii amepiga simu kwa kiongozi huyo akijifanya mgonjwa wa kupindukia na kuomba msaada wa matibabu ya kiroho, lakini aliishia kuombwa shilingi milioni 10 ili ugonjwa wake upone. Kinachoshangaza zaidi, Dimbwe ameomba kiasi hicho cha fedha kipatikane ndani ya saa 24, akimtishia mwandishi aliyejifanya mgonjwa asipoipata ndani ya muda huo basi angepoteza uhai.
Ndiyo baba.
Si nimekosa, nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba saidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Acha chenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi nimekiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Swali ni je, huyu aliyezoea utapeli hivi anaweza akageuka leo kwa sababu mmemrudishia usajili? Huyu anaweza kugeuka leo kwa sababu ana maisha mengine ya kuishi nje ya utapeli. Sasa vijana kama hawa hawajuagi biashara, hawajuagi kulima, ndo anasemaga wameitwa. Ana maisha mengine anayeweza kuishi. Huyu kijana ana maisha mengine anayeweza kuishi nje ya maisha ya utapeli. Hiyo ndiyo hoja yangu. Lakini ukweli ni kwamba wenye uhuni matapeli kama huyu ndio wanaotajwa wana makanisa makubwa ndani ya nchi hii ya Tanzania. Ndio wanaotajwa wahubiri wazuri ndani ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana katika hizi brabra anazopiga, inawezekana atarudishiwa usajili ili waendelee kutakata, waendelee kutakata, waendelee kujieneza vijana hawa wahuni. Mimi sipingi kumsamehe, lakini nimeshasema kama mnamsamehe, mumsamehe, aishi nchini, akae na familia yake. Kama anataka kuja kuwa mhubiri, akae zaidi ya miaka 3 chini ya kanisa la mhubiri mwenye tabia sio za ulaghai, za utapeli, zisio na ukakazi. Na mhubiri mwenyewe ukumkuta sasa, shughuli kweli kweli, sababu ukija kama kwa mimi anyway, mnao uwezo wa kumkabili kweli, kufuta na hawa wengine hawatarudishwa. Kama mna ni kulea familia ale, kama ni mke wake kwenda Kongo, mpeni kibali aende Kongo, lakini maisha ya haki anayeweza, maisha ya haki anayeweza. Hata awe mhubiri, hata tumpe miaka 3 4 akae chini ya huyo mhubiri, aishazoea kula hela za ulaghai, taweza kuzungusha maparachichi haya, tufanye ulishazivuna za kutosha. Hivi wali alio watapeli, ikionekana sasa kumbe alikuwa muhuni na ukweli huu mwingine huu unaoonekana, nafikiri watamwacha. Nafikiri watamwacha. Ndio maana nawaambiaga mimi, hao wananiambiaga ba mchungaji, sisi tulioyafanya, tuliowafanyia watu, yani ifike mara tu serikali zitoe mfuniko wake, Watu waanze kuweka wazi juu ya madhara na hasara walizozipata kwa utapeli wetu. Tunachomwa moto. Wanashukuru Mungu kwa ajili ya mfuniko wanaofunikwa na tawala. Kama tawala badala za kudili na hao watu, wanadili na mtu anayehubiri sasa, ambacho ndo kilikuwa injili, kwa sababu neno la Mungu na injili kilikuwa ni kukosoa ubaya unaofanywa na mtu yoyote, kilikuwa ni kukemea, kuonya, kukaripia ubaya unaofanywa na mtu yoyote, ubaya wa aina yoyote unaofanywa na mtu wa aina yoyote, na kumwambia ageuke, atubu, afanye U-turn. Kutubu ni kufanya U-turn, yani kuanza kuelekea kule ulikokuwa umetokea. Biblia inasema rudi ulipopotelea. Afanye U-turn, aanze kutenda matendo yaliyo kinyume na mabaya aliyokuwa anayatenda. Huko ndo kutubu, ndo ukamilifu wa neno kutubu. Nimeandikia na kitabu hicho cha kutubu. Huko ndo kuhubiri ambako wahubiri walitakiwa wao wanahubiri wanaoitwa wanasiasa, wanaoitwa watawala, wanaoitwa wachungaji, wanaoitwa waumini. Nimesoma mara kadhaa maandiko. Leo sikusomei maandiko hayo ambayo ndivyo walivyohubiri akina Yohana Mbatizaji, ndivyo walivyohubiri akina Yesu, ndivyo walivyohubiri akina Petro, ndivyo walivyohubiri akina Elia, ndivyo walivyohubiri akina Yeremia, ndivyo walivyohubiri akina Paulo. Walihubiri kuwataka watu waache dhuluma, waache uonezi, waache wizi, waache ufisadi, waache umalaya. Huyo mtu alipogeuka na kuanza kuwa mtu mwema, ndipo aliitwa mtakatifu, na kwa sababu hiyo ikaandikwa, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Automatically wamebarikiwa wenye moyo safi, wana kila kitu, hawahitaji mafuta tena ya nabii, hawahitaji maji ya mtume, hawahitaji kusafishiwa nyota, hawahitaji kutabiriwa chochote. Automatically mimi ninayeongea, I'm a pastor, nina waumini ambao siwasafishi nyota kwa namna yoyote, siwaombei maombi ya utajiri kwa namna yoyote, siwatabiri kwa namna yoyote, na wakataza tu njia mbaya. Mimi ni moja mchungaji niliye na waumini walio na uwezo wa kujitegemea, wasiokopakopa. Miongoni mwa wahubiri ambao wana waumini stable, ukiangalia unajua kweli huyu anaamini kwenye quality, wachache lakini quality, siamini kwenye quantity. Sasa tufanye hivi, inatosha. Nitaka tu nikujulishe haya kwamba ishawahi kuonywa, na hata akionywa sasa kuna changes zaweza zikatokea kwa maisha haya yanayoendelea nayo.